Mpenzi mtazamaji wa Tayo Media, hii ni Tayo Media ikikuletea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, leo tuko na story ambayo inahusisha wachezaji wawili kwa maana ya Yao Kouassi na Pacome Zouzoua. Wakala wa wachezaji hao Kouassi na Pacome Zouzoua ametua nchini kwa ajili ya kukamilisha mazungumzo ya mikataba mipya. Imefahamika, iko bayana na iko hadharani. Unavyonisikiliza hivi sasa, Zambron Traore ambaye pia ni wakala wa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye alikuwepo katika mchezo uliochezwa dhidi ya Yanga na ya Singida Black Star katika uwanja wa Amani Complex huko Zanzibar. Mikataba ya Pacome na Yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini Young African imedhamiria kuongeza mikataba mapema kabisa. Unajua, katika tetesi ambazo zinaendelea, watu wameshaanza kutuma vimemo kwa wakala wa wachezaji hawa, kwa maana vimemo vimetembea bwana, katika kuna timu baadhi kama mbili hivi zinataka wachezaji hao, zinataka huduma yao, na hakika wana deserve kuweza kutoa huduma, kwa sababu na ukiangalia kama mchezaji Pacome Zouzoua uwezo wake na goli alolifunga katika mechi ya Singida Black Star ina deserve kuweza kuenda katika klabu yoyote ile na akafanya vizuri. Kwa hiyo Young African ambao wao tayari wameanza mazungumzo na wakala wa wachezaji hao kwa maana ya Zambron Traore. Kumekuwa na tetesi za hapa na pale kuhusu wachezaji hao, lakini jambo la uhakika ni kuwa tayari rais wa Young African Engineer Hersi Said yuko mbioni weza kurenew mikataba hiyo na kuendelea kupata huduma ya wachezaji hao. Hii ni Tayo Media kuletea habari mbalimbali za kiuchambuzi, za kimichezo, na usisahau kulike na kusubscribe, pia kutoa maoni yako kama kuna chochote kinaenda ndivyo sivyo, unatoa maoni yako ili tuweze kuwa pamoja. Asante.